Sasa
Nyako, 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 mbona tuzimu Nyako?
Kidogo
Jennifer, Jennifer unanitafuta Jennifer wewe.
kidogo, Jennifer, kidogo. Don amekuja hapa akasema ati sisi makosa yetu sisi wa Kenya hatuungani, hatupendani. Sasa amekuja wametusiana hapa na Jennifer. Tutapendana aje kama tunatusiana kwa platform? Amesema sisi wenyewe tunajianika. Yeye kwani ni wa wapi? Si yeye ni Mkenya pia? Anafaa a practice what he preaches. Mi nikikumbuka Don akikuja hapa hii nini TikTok alikuwa DCI. Mimi sijui aligeuka aje akakuwa team master. So anafaa a practice what he preaches. Aache kusema tunafaa tupendane. Yeye anapendana, anaita mwingine malaya. Aliwahi uzia Jennifer kitu ama Jennifer amewahi muuzia? Hata kama Jennifer ni malaya, kila mtu na shughuli za kwake. So yeye anataka tupendane based on what anataka, lakini hataki tuheshimiane. So BK to the world.
Jaboma, Jaboma. Jaboma habari yako?
Haya, sasa mute kidogo, nimepewa habari zinazotufikia hivi punde ni kuwa tunazumiwa. Kwa sauti moja tunataka kusema kwa Boscan, tutaenda kesho, tutaenda leo, tutaenda kesho kutwa, tutaenda mdondoko, tutaenda next year na tutaenda the next century. Hatubanduki. Na Boscan, uko na haki, platform ni yako, simu ni yako ya kuchambua kesi yoyote namna unayotaka. Kwani hao wengine ndio wako na haki ya kuchambua? Uko na haki ya kuchambua, na ndiposa tumesema Boscan siku zombo mwenye unatuzoom, habari imekufikia sasa. Boscan watu hawatoki huko. In fact leo jioni akifungua ndio hata tunakia hapo. Sasa hata kama mimi sinanga time sometimes nitashida hapo jioni. Hatuwezi kuja kudiscouragewa tusienda kwake tusipeleka hata kesi huko, wakati tunajua hiyo ndio platform ambayo iko neutral, platform ambayo watu hawadharauliwi. Hakuna siku Boscan amekuja hapa na majivuno, oh, nimetengeneza hii na pesa yenu na hakuna kitu mtafanya. Boscan tosha, hadi Wakenya tupate akili, sababu hatuna akili. Mtu anakuja na kusupport, ukishasapotiwa tunaanza kudhalilisha watu, tunaanza kuwatusi left side, right, center. Do you know how painful it is? Mtu ambaye ametoa pesa
Guys, you know, anything, when people take important issues and make it and twist it and make it their content, it's unnecessary. Mimi nimeongea mambo ya Samir na Anabenta. What you people do and how you do it on your platforms is not my problem. Na anybody who, ninarudia, anybody who loves Anabenta awache kutukana Samir. Narudia. Hii kitu muna twist sijui nini sijui nini sijui nini. It's not my business.
Statement that I said. Right now, we should be spending time talking about ourselves, trying to support, to support. Na nikatumia an example, nikasema tujiulize, like for example, mbona Cindy siku hizi ama perform kama kitambo? Where is Githaiga? Where is Mwiti? Where is Peter Kioi? Unaelewa? Why can't we even start minding about ourselves kabla tutoke twende nje? I did not make a statement that mtu we si we we umejua nini penye we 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 ngoja utaongea utaongea penye malaya wenzako wako.
Hao watu hawa tuna mention wamekuletea mashida zao. Hao watu wenye una mention na waperform vizuri, wamekuja kukulilia waperform vizuri.
Tulia kwanza,
Nimekuuliza wana perform vizuri, wamekuambia wako na mashida.
utaongea penye malaya wenzako wako. We tulia.
Si, na kujibu juu wewe ndo malaya mwenzangu.
Ndo nakwambia haina shida, we tulia, utaongea, utakuwa na mic. You don't talk over others, umeelewa?
Kuna
So
Come on, come on, man.
disrespect of high level.
no, we utaongea penye malaya wenzako wako.
Nah, I'm going to go down.
So this is it, Chicha, nitamaliza.
I'm going to tell you down.
Chicha, Chicha, nitamaliza because when these people were talking I was not interrupting.
No, no. Don't kill.
Unaelewa? Na hizi ndio vitu ulikuwa unasema wao foreigners wanachukua advantage. Unaona? So this is it. I made a statement like this. Hata kwako kwanza unafaa kuhakikisha kwako ni kusafi kabla uende usafishe kwa jirani. Unaelewa? The disunity in Kenyan TikTok has been created by us.
Sisi wenyewe kwa wenyewe. And the reason why nimekuambia unaleta false attraction kwa huyu jamaa, hakuna mtu mwenye amesema watu wasiende kwa platform yake. Hakuna mtu yoyote umesema.
Doni uko nyuma.
Wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize.
Doni uko nyuma.
Unaleta stori za coins juu watu wako na wivu na coins zake. Watu wangapi kwa Kenyan TikTok wameperform better games and you've seen better coins than those? Mwiti juzi juzi amecheza hapa hivi game yake ya birthday. Unaelewa? Alikuwa Mkenya mwenzetu. Many people congratulated him. Watu wakasema venye Mwiti interact na watu wake bla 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 bla. Na we stood by Mwiti. So this is not the first time we're seeing such coins. So the issue is not we tulia kwanza.
You stood by Mwiti, wewe ulituma coins ngapi?
We Nyakwar swa Nyakwar, we tulia, tulia kwanza we malaya.
Ulituma coins ngapi wewe? Wewe ulituma ngapi? Mdomo kubwa, sufuria, shinia ile kubwa.
We tulia we malaya. Kuma yako ni siwe jakanjo.
Mdomo refu. Wewe ndo utaenda kumanina hata una benefit kwa hii dunia.
Haina shida, haina shida. Taongea kwanza. We malaya, malaya wenzako wataongea baadaye.
Wewe ndio utaenda, we mzee, umezeeka kuliko wazee wa kitambo wa ancestors wa zamani.
Haina shida, ni sawa, ni sawa malaya.
Wewe ndo unafaa uende.
Sawa sawa malaya.
Una benefit gani kwenye hii TikTok wewe isipokuwa kuongelea mambo za watu?
Sawa sawa malaya, nimesikia malaya, nimesikia.
Mwiti amefanya, Mwiti amefanya. Wewe umefanya nini wewe?
Nimesikia malaya, nimesikia malaya.
Umefanya nini wewe?
We tulia, tulia malaya.
Umefanya nini? Wataka hizo viewers uzipeleke wapi?
Sawa, tumekusikia. Sawa, tumesikia. Tulia, tulia, nishakusikia. Tulia, utaongea baadaye. Unaelewa? So Chiche, sawa, nimesikia.
Mdomo ngumu. Yaani na sisi wewe unaangalia unakaa hapo unasikiza hii ghasia.
Sawa, sawa, haina shida. Haina shida. Amenileta hapa akitaka kunidrop atanidrop.
Tuseme tumeenda kwa Don the King. Uko na content gani ya kutupea wewe?
Haina shida. Usikuje kwangu. Mimi usikuje kwangu. Nilikuita kwangu, sikuita kwangu.
Wewe ni ng'ombe.
Na we ni malaya, we tulia. We umalaya yako utapeleka kwa siweja kanjo huko hivyo. So Chicha,
Aya, endelea tukusikize.
wacha sasa utanisikiza ndio utasikia. Wewe pia utasikika. Sita kuinterrupt ukiongea. So the only mistake that we are doing, hakuna mtu yote mwenye ako na fight sahi, unaelewa? We are creating disunity among ourselves. Unaelewa? Na sasa hata we Chicha sasa umefungua live. Wacha tu nikupatie wacha nikupatie ukweli yenye itakuwa ni uchungu. We mwenyewe sasa umefungua live, unatetea huo jamaa. Supporters wake wako hapa, who are gifters. Mbona mtu yote hata asikurushia hata Simba basi? Mbona mtu yote asikurushia hata hizo big gifts? They cannot do it. Unaelewa? So tunapenda false attraction that is not even there. Ingekuwa kuna mtu anapigana vita na yetu, tungekuwa tunasema okay, huyu ana fight yule jamaa, it is not good. Huyu ana fight yule jamaa, it is not good. Those are the kind of discussions that we are supposed to have. Huwa anasema oh, watu wanamchukia, watu wanafanya nini? Who are these people?
Wewe, unajuaje nani inaitwaje? I'm going to ask you. M-Pesa ya nani? Ya Chicha? How do you know?
Okay, lewa nitakujibu. Ukisha kwa soba nitakujibu. Wacha ni mute.
How do you know the M-Pesa? Oh, mimi sijaelewa. Come on. How do you know his M-Pesa? Chicha, speak. Na uanguke tu pole pole brother. Uko na wivu mbaya na itakuua. Yes.
Okay.
Hebu nimetie forum yako.
Aya. So koja nijibu hiyo swali ya eti gifter wanani wako hapa na wajani gift. It's not, sio lazima. Kumbuka hii ni pesa ya mtu,
Yes.
atapeana wakati anataka,
Yes.
sio lazima Don nipewe. Thank you Msuba.
Ameenda chai. Anguka brother. Oh,
Sio lazima.
uko na wivu. Oh, brother ako na wivu mbaya mbaya.
Hata nikwambie kitu moja Chicha, naweza kuwa niko hapa na magifters wangu wenye huu ni gift wako hapa na wakugift. Ama ukuje kwangu na magifta wenye wananigiftingi, ama nikuje kwa platform na wakatae kunigiftia hapa. So you can't control people's pockets. Kama hata Bosskhan kuja pande kwenye hii guest, akuje utaona amefika 10K. Juu ana ubaguzi na magifters wa watu, mara kuna nini, mara kuna nini, kuna hizo scandals. Wewe Don King, ukiona gifter wako amekuja hapa, ti mtu mwenye unashindanga naye amekuja amenipea hata 100, unaenda kwenye inbox yake kwenda kumwambia don't like it, unaenda kupea mwanamke coins, atakuwa kupeleka waka waka, atakufanyia. Ndio maana una amani na Wakenya wote wanakugeukia. That's what Don does. Hata ukiona Chicha gifter wake akuje hapa kutumia dhao, ataenda kwa inbox yake aende akusengenye huko, amwambie mbona nakutumia Chicha pesa, mbona Bosskhan mtu akuja hapa Akwambie na usisahau kuachia host ka kitu. Umemuhost, mimi nakanga na Bosskhan kwenye platform yangu. Na unaonanga anakuanga na coins ngapi? 30K amepewa na magifters hadi wangu. Wachana hii mbweye. Sasa huyu ni mtu akupandisha hapa hivi akupe nini uzee. Stories za Maulana huku zilipita huku za zama za kale. Reject, reject where? Wewe ndio utaenda na hiyo 58 yako. Nimekuja hapo niko na 106, uko na 58. Huoni wewe una maana kwenye hii dunia? Chicha nikikuja hapa, huyu alikuwa anasema tusiendae kwa platform ya Bosskhan. So nikashangaa Bosskhan amekusia Wakenya ni to an extent anaenda ati tusiende kwa na nani anatuambia tusiende huko? Si hata ili mmoja kuja pande hapa tuambie tusiwahi enda huko. Huyu nani atutuma huko? Tukuje kwako utupe nini? Jasho. Chicha sisi tukuje hapo tulee nini?
Hebu niwaulize nini Chicha? Kwa nini mtu anasema mtu utaambiaje mtu mzima asiende kwa platform ya mtu? Na mtu utasemaje una expect mimi nikienda mahali mtu akigift mtu na mimi nikugift?
Imagine.
Alafu najua mimi nasema hiyo ni maoni yangu. Bosskhan akiserve chai, kila mtu anaserve chai kivyake. Na hakuna kitu mzuri mimi nasema kama ukiserve chai, userve chai na evidence. Unajua mimi naweza kuja hapa niseme Chicha amekunya na sina evidence Chicha amekunya. Lakini hakuna kitu mzuri kama niseme Hana amekunya alafu nikupatie evidence uone Hana amekunya.
And another thing I want to add, the reason why watu wanapenda kwa Bosskhan. Bosskhan does not own any gifter. Bosskhan ana wivu baina kama sisi wetu wa Kenya. Ukiona mtu anakugift, ana gift mtu mahali pale, ushakasirika, ushaanza kugombana, kwa nini unaenda kugift mwenzako? Unasahau huyo pia ni Mkenya. Alafu sasa hivi mnatuambia eti tu solve shida zetu kwa Wakenya, kwa Wakenya, eti tunaenda kwa Mkenya, tunaenda kwa foreigner. Hapa comment section, wangapi mmetuona hapa tukicheza game? Just naweza cheza na Jennifer game hapa. Obama anajua Jennifer, Obama anajua Jennifer na mimi ananijua.
Chicha. Chicha, hiyo ni chuki.
Sasa mimi nikiona Jennifer anagiftiwa naanza kukasirika.
Chicha, hiyo ni Imagine Chicha, hiyo ni chuki. Ah, basi kama ni hivyo basi kila mtu mwenye amewahi kuja akina Lola. Lola amekuja juzi, ameletwa na Mashil. Mumemkaribisha vizuri sahi. Lola ako na mafans wa Kenya. Mbona msemi reject Lola? Wivu! Wivu! Wivu itakuwa. Wivu na mashida zinatengeneza murenda, inanyosha matako mavi inakuwa nini, inakaa murenda. Wivu! Hakuna kitu mbaya kama mwanaume kumwonea mwanaume mwingine wivu. Wivu!
Ya Jennifer, Jennifer, tulia tafadhali.
Jamani, hiyo ni wivu. Reject wivu. Wivu reject, reject, reject wivu. Kila mtu Chicha yuko na mafansi wake hapa kwenye hii TikTok.
Yes.
Kila mtu yuko na mafansi wake. Hata sasa hivi nikienda nifungue live yangu nina watu wangu wananikalisha hapo mpaka saa 10 asubuhi.
Yes.
Na pia wewe uko na mafansi wako. So kila mtu a condition ya kwake.
Yes.
Mkunu ni wako, mavi ni yako na mwako choo yako.
Koma.
Halo?
Koma.
Ati sasa umekuja tumepanda kwa pani kama umekuwa president. Ati sasa ati watu wendi huko mkiwa na nani? Wewe peke yako na akaunti moja yako iwezi virisisha watu 10K ama 5K.
Na mimi Jennifer, wewe tulie kidogo.
Oh, pole pole.
Ah, Jennifer. Ah, Jennifer.
Nimekasirika.
Basi hapana, si ulikuwa na Jennifer na
Chicha, mimi tu swali hata hujanijibu. You see, tuna discuss hata kitu haiko, tuna discuss hata it was neither here or there.
leo ondoka. Go go home.
My question to you is, ni nani alisema watu wasiende kwa platform ya huyo jamaa? And then umesema sasa we malaya, umejua we malaya umeongea nimenyamaza.
Sasa umekuja hapo umepanda umesema hivyo. Umekuja umesema
Wewe,
Listen, we
hivyo.
wewe.
malaya tafadhali, we malaya tulia.
Chicha niwe mwenye live. Chicha niwe mwenye live. Kiti ya kwanza amekuja amesema hivyo.
We Chicha, Chicha amemaliza ama hajamaliza? Nimpatie time amalize.
Chicha, huyu mwanaume nilikuwa hapa kwa live yako, nilikuwa hapo ukiongea.
We Chicha amemaliza ama hajamaliza? Nimpatie time amalize.
Amepanda akasema Sisi ndio tunapea Bosskhan nini hiyo nguvu, tuache kwende kwenye live yake.
We Chicha, umejua ni venye hukuenda shule huwezi elewa statement yangu. You need to have some education to understand my statement. God damn it.
Which education do you have?
No, sasa ndo nakwambia we ngoja malaya wenzako.
What can you put on the table isipokuwa makende? What can you put on the table wewe Don?
Time malaya wenzako wanaongea utaongea.
Na ndio hiyo sasa, ndio hii malaya tunaongea kwenye ubora wetu.
Hakuna malaya hapa. Ndio hapa hivi ni wanawake wenzako
Ndo
Lakini Don,
wako hapa wamesoma.
tupo sasa, ndo tupo.
No, wanawake wenzako kwa guest hapa wamesoma wanajielewa.
We shuka.
We ni umalaya.
Ndio hiyo, ndio hiyo sana kuaddress kama malaya.
Eh, sasa ndo nakwambia we tulia kwanza, hakuna malaya hapa hivi.
Yes, yes. Ndo nakuambia, ndio nakuambia sasa, malaya ndo anakuaddress na I am correcting you.
Utaongelesha malaya wengine. Utaongelesha malaya wenzako. Ndo nakwambia no, I cannot be corrected with a malaya.
Sawa?
Go get some education first, then you'll come and correct me.
Wewe sasa una nini wewe?
No, unaelewa?
Una nini? Sieri mi malaya nina kitu nimekushinda kimaisha.
Unaelewa? No, mimi siko hapa kujiprove, siko hapa kujiprove.
Uko na nini wewe usipokuwa umevaa baji za wenyewe?
Sina chochote, nimekubali. Sina chochote.
Umevaa baka baji za wenyewe ndio upewe chakula.
Nimekubali, sawa, nimekubali.
Wewe mimi ni malaya na unaingia inbox yangu kuniomba pesa.
Nimekubali, nimekubali.
Unaingia inbox yangu kuniomba pesa wewe malaya.
Leta evidence, leta ona Chicha, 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 alete evidence, alete evidence nilienda kwa inbox yake kumwomba pesa nimpatie 2,000 sahi.
Mimi na wewe, mimi na wewe nani si malaya? Siri mimi ni malaya, ili mimi ni malaya nina pesa zangu. Kwenda huko. Huyu Chicha alikuwa anafanya birthday juzi akidanganya watu ati anafanya box ati birthday ati na watoto wa children's home.
Unaelewa? Ah, we ukishamaliza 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 nitaongea.
Anaingia inbox yangu kuniomba box ya maziwa. Kama uko na pesa una hela zako.
Leta your evidence basi.
Basi stand firm.
Leta your evidence.
Kumanina.
No, so Chicha, what I'm talking about, Chicha, hebu mute nimalize statement.
Kwenda huko. Munuka jasho kwa TikTok.
Hebu mute nimalize statement yangu.
Munuka matako. Munuka tumbo wewe.
We were having a conversation here.
Una nini wewe? Una nini wewe nzige?
Ni sina kitu, sina kitu, nimekubali.
Meno kubwa, tumbo kalai, matako yananuka jasho.
Sawa, nimekubali. Aya, umeshinda. Aya, umeshinda basi, umeshinda, tulia.
Kumanyoko. Una nini wewe?
Asante, umeshinda.
Isipokuwa makende ndogo, makende natoshana pilipili.
Umeshinda. Sina kitu, nimekubali, sina. E, ni kidogo.
Uko na nini?
Sawa, sina, nimekubali.
Uko na nini wewe? What do you have?
Sina kitu. I don't have anything.
Kazi yako ni kushinda umetuanika kwa watu wenu upate views.
E, nimekubali, hiyo ndio kazi yangu.
Ukituita waka waka guok.
So aya, hiyo ndio kazi yangu.
Ushaira Bosskhan ikifanya ujinga kama hizo takataka hii.
Ye ni Mungu kwako, nimekubali.
Hauna kazi, huna kazi wewe isipokuwa kuuza hiyo mboro yako ndogo.
Sina, nimekubali, sina hiyo kazi.
Kumanyoko, mboro karai, mboro matako ndogo, matako kubwa inanuka njeve.
Asante, asante, asante basi. Ah, umesikika, umesikika, asante.
Nyoko wewe.
Asante, thank you, thank you. Now relax.
Wewe ndio utaenda, wewe ndio utaenda.
Aya, relax. Mi niko hapa, niko, haina shida.
Hatuendi mahali, wewe ndio unaenda.
Aya, sasa nimekubali, nitaenda.
Wewe ndio unaenda wewe, nzige.
Aya, nimekubali, nitaenda. So tulia.
Bardosa, bardosa wewe, uogi, unanuka kumanina.
Asante sana. Aya, nimekubali, nimekubali, nitaoga nisinuke.
Ndio maana tukujai kwa live yako juu inanuka jasho.
Haina shida, mimi sikutaki kwa live yangu.
Unakaa kwa gari 24/7 mpaka matako ya gari ishakuoma kwa kiti.
Hata sasa hii niko kwa gari bado. Gari, si mimi naishi kwa gari.
Na si ndio hiyo ushaiona Bosskhan kistream gari kwa gari?
Si mimi naishi kwa gari. Sasa mimi ona, mimi nimejikubali, sina nyumba, naishi kwa gari.
Ushaiona kistream live kwa gari? Kumanina.
Mimi niko sawa, naishi kwa gari, nimejikubali.
Kumanyoko wewe. Wewe ndo utaenda na utoe profile za watu wako na adabu.
Nimekubali. Ai, sitatoa.
Utoe hizo profile umevaa unaibisha mwenye umevaa hiyo profile.
Ai, hii sitatoa.
Unamwaibisha. Umevaa hiyo profile juu unataka utumiwe pesa.
Sitatoa hiyo. Ai, ni njaa niko nayo.
Nani akujui ni njaa uko nayo? Ndio maana umevaa hiyo profile.
Ni njaa ndio imefanya nimevaa.
Si njaa ndio inafanya uvaa hiyo profile. Nini ingine?
Eh, kabisa ni njaa mazee.
Juu uliona huyo mwanamke anarusha universe unafikiri utapewa coins.
Eh, ni njaa.
Wewe simpa kumanyoko
Eh, ni mimi simpa, nimekubali. Thank you. Haya, asante sana, ushasikika.
nongwe mukindo wongite kamututu wangite ongite no mukindo.
Eh, na hizi matusi haziishi. Eh, hizi matusi zako haziishi. Kuna matusi deadly deadly. Haya, sina kitu, nimekubali wewe.
Una nini wewe? What do you have? Ati utuambie ati watu 2.3 tukareject Bosskhan as you motherfucking as who?
Eh, mother what?
As who on this platform? Who knows you? What do you have?
I have nothing.
Ukifungua live unapata 100 coins only.
Eh, ni sawa.
Unabishana mtu mwenye ako rangi ya the whole world.
The whole world.
Unabishana mtu mwenye anaweza kulisha, anaweza kununulia nyumba. Ati reject reject mkunduo.
Eh,
But reject reject kumanyoko.
eh, eh, eh.
Reject kumanina. Wewe ndio unaenda. What benefit do you have on TikTok? Nothing.
Nothing, nothing, nothing.
Nothing. Hata ukiwa hapa you are zero grazing. Hao wamekufollow hata sijui wanaelekea wapi.
Zero. Hakuna. Waambie wani unfollow.
Huwa anaongeanga nini kwa TikTok huyu mwanaume useless?
Na siwaambie wani unfollow. Waambie wani unfollow.
Useless motherfucking.
Yes. Thank you so much. Thank you.
Eh. Hizo sympathy zako hakuna mtu sahi
Chicha,
Hakuna.
2026 Chicha. 2026 tunataka kuona kiwosti watu kama akina Bosskhan, tunakuja tuna vibe hapa na wao. Si kuozi hizi makumanina zinakurudisha nyuma. 2026 Chicha tunataka kuona another level. Ukidina hao wanaume hutawahi. Hutawahi. Hutawahi.
Kidogo Chicha, Jennifer,
Hata ili ukaenda kwa mwakio.
We, Chicha, mic
Yes.
Jennifer, niko na swali, Huyu ni yule Don alikuwa DCI ama ni mgani?
ilikuwa yangu kwanza. Wacha nimalize. No, Mic ilikuwa ni yangu. Ni mimi.
Huyu mwenye
Bado mimi ni
Ah, okay.
anaandikanga vinembe za wanawake.
DCI.
Si ni huyu ndo aliandika kinembe ya bibi yako Kolo?
Ni mimi.
Si ndo huyu?
Ni mimi nimekubali.
Unaendaje ku blackmail mwanaume kununua kinembe ya bibi yake? Ulikuwa unataka kuitomba nini? Hey. Muuzaji makuma za wanawake blackmail. Guok.
Asante. Thank you very much. Uko na ingine ya kuongeza?
Pole, ni juu sasa venye ulijoin TikTok ulikuwa DCI na kizungu yako na hii kelele iambatani.
So Chicha, Chicha, Chicha nitaendelea. No, come on, come on. The mic is mine. You've just entered here. Come on. Mic ni yangu. You'll have your time. Unaelewa? Proper discussion.
No, I just wanted to know if you are the DCI.
No, proper discussion dictates that you allow others to speak, then you're going to have your time. So if you have to ask me a question, you'll ask me when it's your time.
Acha nikuambie Chicha, kutoka leo ukiona huyu mwanaume na hii profile, unaona hizo malaya malaya amenita, mwanamke mwenye ako na hii group yenye amevaa hii, ni mwanamke yuko na heshima sana, unamjua Chicha.
So Chicha, Na wewe ni malaya.
Ananga story mob kwa TikTok, ananga story mingi kwa TikTok.
Haina shida. Wewe ni malaya.
Kama unajua una profile ya mtu na unajua anaheshimika, wacha kwenda kwa platform unajua utaleta watu issues. Huyu mwanamke amevaa kwenye hii profile anaheshimika sana, ni mtu anajulikana sana na ana heshima zake. Na anakaa kwa platform yake, ujio na kicharazana na mtu kwa TikTok. Wewe unavaa profile ya mtu na kuja nayo kunitukana naye malaya. Endo tu hiyo profile ukuje nitukana na profile yako.
No, but wewe ni malaya, nitakwambia mara 1000 wewe ni malaya. That's a fact.
Sawa, hiyo profile nayo enda utoe, otherwise umeshachunjwa kwa ubara wako, ushachunjwa.
Siwezi toa. Siwezi toa, haina shida. We achana.
Hakuna kulipiwa rent, ulipiwi rent tena.
Aya, sawa. Hakuna. Sasa mimi naishi kwa gari.
Unabishana Jennifer, unabishana Jennifer.
Mimi naishi kwa gari.
Nini unabishana Jennifer bwana?
Sasa rent gani nataka? Mi am okay.
Unabishana Jennifer, mimi nitaambia mama Kesa yeye atumie tena kia atumie. Mimi siombi wanawake hela.
Eh? Eh?
Siombi.
Eh?
Wewe uko kwa inbox unaomba maziwa ya Children's Home kumanyoko. Nilete evidence. Uko kwa inbox na tunaniambia nisaidie mabox moja ya maziwa.
Asante. Na sasa hiyo evidence tumengoja tuone.
Unaenda kuokota watoto wa jirani huko unadanganya ni watoto wa Children's Home. Ati ndio ukuje tukuchangie pesa uende ukalipe rent kumanina. No more business.
Hiyo evidence hatuoni.
No more business. Ingia kwa tap tap ndio kanuze choo kama Nyako.
Wenyewe malaya ni malaya, malaya ni malaya tu.
Kumanyoko. Nimekuambia endo kanuze choo kama sisi na kina Nyakurugoge na majibari saa 9 ya usiku pate pesa. Hakuna pesa ya bure.
Aya, aya, tumekusikiza.
Mchango no yes. Common sense.
Aya, tumekusikiza. Aya, so Chicha, nitamaliza statement yangu then I'll mute.
Reject, endo kapande kwa boss gani mwambie reject.
Chicha, can I finish my statement? Ama ni viewers unataka kwa hizi trolls? Wacha nimalize statement yangu.
Tutakaa hapa na afike 5K without you, so drop uone kama watakufuata.
Aya. So Chicha, nilikuwa ninaongea na ulikuwa unani mute.
Drop. Drop hizo viewers tuone kama watakufuata.
Mbona usimute huyu?
Drop.
Nilikuwa ninaongea ulikuwa unani mute. Sasa mbona usimute huyu time anaongea?
Si nimekuambia drop tuone kama viewers watakufuata.
Because the mic was mine.
Drop.
Atakuwa na time ya kutusi bado. Bado atakuwa no, atakuwa na time ya kutusi.
Drop tuone kama viewers watakufuata. Huyu mwanaume Chicha ana akili.
Chicha, ona, atakuwa na time ya kurusha hizi matusi bado. So wacha mute mimi nimalize. She will have all the time anataka kunitusi.
Haya, Chicha, nimemute Chicha.
Yeah, so Chicha, what I was saying is this. Mimi matusi nimezoea, nimetusiwa matusi mingi hata kuliko hiyo. That is nothing. Kitu nilikuwa ninasema ni hivi. There's no need to discuss hata vitu yenye hazikukua. Unaelewa? This is what I said. Mbona sisi kama Wakenya tusiconcentrate ku clean nyumba yetu kwanza? If I have an issue with you and sisi sote ni ma live streamers, unaelewa, tuseme tujiite mkutano, tuseme okay, why is it that tuko chini? Kwa nini tuko chini? Because of this and this. And what is the solution? Ni nini tunaweza fanya ili tuje? Chicha, Chicha, can you mute?
Nani wako chini?
Chicha, unaweza mute?
Uoni Chicha ko rangi namba 2.
Chicha, Chicha, unaweza mute huyo?
Chicha ko rangi namba 2. Kumanyoko utaongea. Utaongea. Nani wako chini Chicha?
Chicha, can you mute?
Nani wako chini? Chicha leo asubuhi amua kichakani kwenda kuvaa dress.
Okay. Chicha, Chicha, can you mute?
Sasa yuko rangi namba 2. Nani wako chini? Jiita mkutano wewe peke yako. Mkutano ni wako peke yako. Wewe ndio uko chini. Umesikia nani ana complain ako chini? Where? Kwani Boss Gandhi amekuja kuokotea ma viewers leo? Boss Chicha uko live saa hii. Boss Gandhi ako live saa 3 ya usiku, saa 5 ya usiku. Amekuibia viewers wapi? Where? Wapi? Kwenda huko. Na nimekwambia boss wako amefika tu, hiyo profile yako unamuaibisha. Unamuaibisha. You are shaming that woman. Unamuaibisha. You are shaming her. Kama unajua utabisha na watu kama kina Jennifer kwa TikTok, uwe mi malaya. Thank you for calling me that name. And I am so proud because I'm a malaya mwenye ameomoka kuna hela zake.
Si malaya mwenye ako broke ako kwa inbox yangu ananiomba pesa ya maziwa. Cheki, sikia, you are shaming that woman. That woman is a very strong woman mwenye ako na hela zake, kuna kila kitu yake, ametulia. Toa hiyo profile yake ukuje ututusi bila hiyo profile. Na mambo ya kuingilia maisha ya watu tumechoka. Wewe ulienda ukaniudia mpaka profile, ukaniambia mimi ni mwizi wa mabwana, mpaka mali tupo, upo kaka, upo, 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 na bado nakimbizana na mimi, bado hujaweza, yani bado huja sweat, yani mkundu wako bado hujatoa jasho bado. We kila siku uko na mashida kwa TikTok, kila siku unaona watu wako na mashida, kila siku, kila siku, kila siku you always see people's problem. Wewe siku gani tutakuja hapa tukusifu kwenye TikTok? When? Kila siku problem, kila siku ati tuinuane kama si wa Kenya. Uliingia TikTok lini wewe? Jennifer aliingia TikTok lini? Boscan aliingia TikTok lini? Kila mtu aliingia na siku yake, na siku ya mwisho ni ya mtu kukufa kwake. Tunakusanyika nini? Tunakusanyika kama umati, tunafanya kwani tuko campaign? Ati si tukusanyike kama Wakenya tujue kwa nini tunaenda chini. Tunaenda chini akina nani? Who are those wenye wanaenda chini? This is 2026, kila mtu ashughulike maisha yake. Kama viewers zimekukataa, enda kwa Boscan usimp. Kama venye mimi wanga na simp kwa Nyakwar, kama sasa niko kwa Nyakwar kwa nyumba. Unatuambia nini wewe? Ndio huyo Nyakuri mwanika kiuza chang'aa. Saa hii juzi ulikuwa kwa klabu yake yenye anauza chang'aa. Wewe unatuambia nini wewe? Be you. Be you, Chita, kuna wakati ulikuwa chini juzi. Si umejiinua wewe mwenyewe. Kuna mali umeenda kusimp. Hakuna. Hakuna mali umeenda kusimp. Huyu lazima ataje majina za watu ndio jina yake inuke. Ama ndio jina yake ionekane kwa uwanja. Reject, reject mkunduo. Hakuna. Wewe ndio unaenda. Na utoe hiyo profile.
Sasa.
Nyakware, hello Nina.
Haya, ushamaliza ama bado?
Hello Nina. Give me water.
Ushamaliza? Ushamaliza? Are you done? Mimi nilikuwa nataka kupatia time urushe matusi yote ndio niongee. Ushamaliza? Chicha, I think amemaliza. So I hope hata ni interject. Unaelewa? So kuna allegation ameleta hapa Chicha akasema nilienda kwa inbox yake kumwomba pesa maziwa na nikakwambia hiyo ndio boss akupatie.
Hapo kidogo kidogo ndo.
Wacha nimalize. Huku mstop, huku mstop, huku mstop.
Kidogo kidogo kidogo.
Chicha, acha madharau. Huku mstop, unaelewa? Nimekwambia akuonyeshe evidence nilienda kwa inbox yake kumuomba pesa kwa inbox. Amesema nilienda kwa inbox. Alafu nikutumie sahi.
Ulikuja kwangu kwa live ulikoniambia nikupandishe.
Alisema kwa live ama alisema kwa inbox, Chicha?
Nani official pandisha Chiri.
Ulisema kwa live ama kwa inbox?
Pandisha Chiri kama yuko hapa. Ukapanda ukaniambia uko na watoto wa children's home na unataka ni support na it's your birthday, you want them me to support you.
Ulisema kwa live. No, what I'm asking you is this. No, what I'm asking you is this. Listen, learn to listen.
Malaya na kusupport aje?
Learn to listen.
Malaya na kusupport aje?
Tulia. Tulia.
Basi kama mimi ni malaya basi mbona kuja uombe msaada kwangu?
Tulia. Learn to listen. Learn to listen.
Mbona kuja uombe msaada kwangu kama mimi ni malaya?
We sikiza, sikiza, sikiza.
Mbona kuja uombe msaada kwangu? Why?
Learn to listen. Umesema hapa nilikuja kwa inbox yako.
As long as ulikuja kuniomba, as long as ulikuja ukapanda kwa platform ukaniomba msaada, ukaniambia nikusaidie maziwa ya mtoto.
Ilikuwa ni inbox ama ilikuwa ni live? Then I've got nothing else to say to you. Haina Then I've got then I've got nothing else.
As long as you came, uliomba, you borrowed me.
Oh, tulia.
You borrowed me a platform.
Hiyo ndo swali, hiyo ndo swali nilikuwa nayo.
Malaya, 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 malaya.
Like, what's wrong with this woman?
Sawa, malaya, uliomba malaya platform.
Aya, umeshinda. Okay, umeshinda basi, umeshinda.
Ndo huyo Chiri.
Aya, umeshinda.
Muulize kama ukuja kwangu kuniomba maziwa ya mtoto wa children's home wewe.
Aya, umeshinda, umeshinda. Tumekubali umeshinda.
Wewe ndio unaenda, kuna mali BK anaenda, nimekwambia wewe.
Aya, mimi ndo ninaenda, nimekubali.
Zige, you are the one who is going. You are the one who is going.
Haina ndo nakwambia umeshinda, I'm the one who is going. So what else do you have to discuss? Allow me to make my points.
Wewe kaa hapo na hiyo moja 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 kama pasanda ya kanyari.
Ni sawa. Haya, umesikika ni sawa. Umesikika ni sawa. Siombe hatutumiwe lion. So Chicha, mi namalizia nikisema hivi. The discussions zenye tunaleta kwa hizi platform, there are things that are not even there. Unaelewa? Tunaleta vitu hata hakuna. Wacha nimalize.
It's there, it's there. Tumekuwa kwa maplatform hapo watu wakiambiwa wasiende kwa Boscan.
No. No. Sasa kama tulikuwa ona, kama ulikuwa kwa ma platforms no, nikakwambia mbona usitaje jina hao watu uwalete hapa so that we discuss them.
Tumesema ni Nyako wa kwanza. We Don pia wewe.
Unaelewa? Mbona usilete Nyako hajasema, listen, Nyako did not tell people not to go in that platform.
Wa kwanza ni Nyako, mwingine ni wewe una support.
Tuache kuharibia Mkenya mwenzetu jina.
Eh?
Nyako did not say people should not go to that platform. Chicha, what you guys are, come on.
Umepanda hapa ukisema tusiende kwa platform.
What you guys are doing, Chicha, what you guys are doing is wrong. And you are demeaning Kenyan platform and it is not good.
Don Nyako amesema leo.
Nyako has not said that
Ai, hata wewe, hata kama una
Huyu
Nyako
sing.
wacheni kutaja Nyako, wacheni kuongea mambo ya Nyako.
Nyako castigated, Nyako castigated, Nyako castigated Boscan.
Huyu Don amekuja hapa akapanda juu akasema tusiende kwa Boscan.
Nyako castigated Boscan for the thing. No, let evidence.
Nyako hakuwa kwa hii topic. Nyako hakuwa kwa hii topic.
Wait, let evidence.
Nyako hakuwa kwa hii topic.
Let evidence.
We are talking about you. Ndio huyu akina Obama Care.
Mpatie, alafu ampatie.
Wenye unasema Chicha na gifters walk.
Where is it?
Umekaa pale 115 kubadida. Tangaza msimamo. Hey, unateseka Don. Tunajua ni shida. It's problem. Angalia wenye wanapanda na hizo nini profile umevaa. Check. Angalia wanajiheshimu.
Habari zenu.
Imagine mtu kama wakipanda na platform ukitukana namba kwa profile.
Habari zenu. Habari zenu nyote. Don, I'm really, really disappointed na wewe, especially kwa sababu umevaa baji, na si kwa ubaya, nilikuwa kwa hii live muda mrefu sana ya.
Mzuri boss.
Umeniaibisha mimi na familia yangu yote. Ukipigana, ushaona Mali Safi akitukanana na amevaa hiyo baji. Tangu avae hiyo baji hajawahi tukanana. The Evans hajawahi tukanana na hiyo baji. So umeniaibisha baba. I'm just saying go shuka ukatoa hiyo baji urudi upigane na kina Jennifer.
Pole baba, pole
Bye.
Pole pole. Oh.
Aya. Unajua Chicha, mi ile kitu ambayo najiuliza, watu ulipofungua live ilikuwa it's about BK, si ndio? Haikuwa kuhusu mtu mwingine, yote ilikuwa ni kuhusu BK peke yake. Sasa najiuliza watu wakianza kusema sisi ni Wakenya, of course sisi ni Wakenya, lakini BK alikuja kwa hii platform kitambo, alikuja yani alifungua platform yake kitambo na akawa na hang na Wakenya na Wakenya tukamkubali BK kama mwenzetu.
Haya, kidogo kidogo, Wakagia, Wakagia kidogo, my sister. Niko hapa saa hii ni saa 9 na dakika 43. Kwa niaba ya Wakenya ambao wako hapa, kama Wakenya hatutabadilisha tabia ya kudharau watu wakati tumepata kitu, kwa Bosskhan hatubanduki, tutakaa huko, tumejikorogea na simiti na kokoto huko. Those who are trying to discourage us from visiting Bosskhan platform, poleni sana. You cannot stop the idea whose time has come. Kwa Bosskhan hatubanduki. As many as opinion say yes. As
Yes, yes, yes. Bosskhan win.
I, I, I don't even follow him.
Unanisikia sasa Chicha, kenye nilikuwa ninasema?
Sija follow bad words.
BK alikujanga akakuja akakaa na Wakenya sisi watu wanasema BK sio Mkenya, sijui ni Mtanzania, lakini BK alipokuja first time akakaa na sisi hapa, kila mtu alimkubali BK mpaka Wakenya sisi ikaja tukakuwa tumemtrust BK mpaka wengine wetu badala kupeleka chai zetu kwa Wakenya wenzetu tunampelekea yeye, kama tumemchukulia kama Mkenya mwenzetu BK. Kwa nini saa hii kwa kuwa chai zimekuwa zinaenda kwake sana, watu wamemwamini sana BK mpaka wengine wanapeleka chai kwake, kwa sababu ule jamaa, mimi kama mimi nikimwangalia ule jamaa hatoi chai kama hajapata evidence. Sijamwona ule jamaa akiongea chai alafu ile chai yawe atoe chai yoyote ambayo iwe haina evidence. Sasa kwa nini saa hii mumgeuke yule jamaa mkiwa sisi kama Wakenya tulimkubali, kama mimi kama mmoja wao? Kwa nini saa hii watu waanze kumgeuka? Wachana na mambo ya gift, wachana na sijui masherehe yake aliyokuwa nayo ya birthday, sijui ya nini, watu wakamgift waliokuwa wanampenda. BK amekuwa kipenzi cha watu. Kama mtu amekosea BK, kuna chochote ambaye alikosea ule jamaa katika hii chai ya juzi ambayo ndio imemletea haya maneno yote? Kwa nini mtu asimfuate BK akamface hivi kwa hivi kwa live yake, akatuma request akapanda akamwambia BK ulikosea 1 2 3?
Na Hana, kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Kabisa.
Wewe Nyako, we Nyako, mbona unatuzumu? Nyako, mbona unatuzumu Nyako?
Hiyo ndio kitu tu mimi najiuliza tu, yani swali tu ambayo najiuliza mimi kama Mkenya, na maybe kuna Wakenya wenzangu wanajiuliza.
Sasa
Nyako, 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 mbona tuzumu Nyako?
Kidogo
Jennifer, Jennifer unanitafuta Jennifer wewe.
Jennifer kidogo, Don amekuja hapa akasema ati sisi makosa yetu sisi wa Kenya hatuungani, hatupendani. Sasa amekuja wametusiana hapa na Jennifer. Tutapendana aje kama tunatusiana kwa platform? Amesema sisi wenyewe tunajianika. Yeye kwani ni wa wapi? Si yeye ni Mkenya pia. Anafaa a practice what he preaches. Mi nikikumbuka Don akikuja hapa hii nini TikTok alikuwa DCI. Mimi sijui aligeuka aje akakuwa team master. So anafaa a practice what he preaches. Aache kusema tunafaa tupendane. Yeye anapendana, anaita mwingine malaya. Aliwahi uzia Jennifer kitu ama Jennifer amewahi muuzia? Hata kama Jennifer ni malaya, kila mtu na shughuli za kwake. So yeye anataka tupendane based on what anataka, lakini hataki tuheshimiane. So BK to the world.
Jaboma, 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 habari yako?
Haya, sasa mute kidogo, nimepewa habari zinazotufikia hivi punde ni kuwa tunazumiwa. Kwa sauti moja tunataka kusema kwa Boscan, tutaenda kesho, tutaenda leo, tutaenda kesho kutwa, tutaenda mdondoko, tutaenda next year na tutaenda the next century. Hatubanduki. Na Boscan, uko na haki, platform ni yako, simu ni yako ya kuchambua kesi yoyote namna unayotaka. Kwani hao wengine ndio wako na haki ya kuchambua? Uko na haki ya kuchambua, na ndiposa tumesema Boscan, siku zombo mwenye unatuzoom, habari imekufikia sasa. Boscan watu hawatoki huko. In fact leo jioni akifungua ndio hata tunakia hapo. Sasa hata kama mimi sinanga time sometimes nitashida hapo jioni. Hatuwezi kuja kudiscouragewa tusienda kwake, tusipeleke hata kesi huko, wakati tunajua hiyo ndio platform ambayo iko neutral, platform ambayo watu hawadharauliwi. Hakuna siku Boscan amekuja hapa na majivuno, oh, nimetengeneza hii na pesa yenu na hakuna kitu mtafanya. Boscan tosha, hadi wa Kenya tupate akili, sababu hatuna akili. Mtu anakuja na tusupport, tukisha supportiwa tunaanza kudhalilisha watu, tunaanza kuwatusi left side, right, center. Do you know how painful it is? Mtu ambaye ametoa pesa yake.
Guys, you know, anything, when people take important issues and make it and twist it and make it their content, it's unnecessary. Mimi nimeongea mambo ya Samir na Anabenta. What you people do and how you do it on your platforms is not my problem. Na anybody who, ninarudia, anybody who loves Anabenta awache kutukana Samir. Narudia. Hii kitu muna twist sijui nini sijui nini sijui nini, it's not my business. Na sikutukana mtu, sikutukana mtu. Mnaona hii kitu mahali wanaipeleka, ati sijui nimefanya nini na pesa yenu, sijui nimefanya nini na pesa yenu. Why are things being twisted? Me, I'm not scared. Who told you I'm scared? Who told you I'm scared? Who told you I'm scared? Yeah, and they want to make this a back and forth argument, which mimi nishasema vile nimesema. Anybody who loves Anabenta will not abuse Samir. Anybody.
Anybody who loves Anabenta will try to find a solution between them. Don't make this issue about whoever you guys are pushing to us. Hii issue ilikuwa ni ya Samir na Anabenta. Na imekuwa ni hii issue ya Samir na Anabenta. Period. Munataka kupeleka Lions 100, pelekeni, haituhusu. What we are saying, stop making families content. Especially hii issue ya Anabenta. That is what I said. Na nilisema mwache kutukana Samir. Mnamtukania nini? Na Samir ndiye ameoa, ana enjoy ndoa. Mnamtukania nini Samir? Samir amewakosea nini? Eh? Samir amewakosea nini? Mbona mnataka kutwisti kitu ikuwe sasa ni topic na ikuwe ni kama we are fighting somebody. We are not fighting somebody. We are fighting the content. The content that was brought to us. The content that was brought to us. That is what I am fighting. We are jealous. We are jealous about what? We are jealous about what? Kila mtu achunge ya kwake. Ukipata shilingi yako ni ya kwako. Unajua, guys, I don't know how you people reason. Sijui mna reason na mkundu ama mna reason na vichwa vyenu. You know, somebody is looking at this thing as Nyako wants to be on top. I don't want to be on top. I have been on top. I ate the top cream of Kenyan TikTok. I have enjoyed. Hakuna content creator ata enjoy kwa Kenyan TikTok kama Nyako. Hakuna. Hakuna. But let facts be facts. Let us talk sense. It is not about who is shouting the loudest or who has more views. Let facts be facts. Nobody's jealous of the other person because of coins. I get coins here every day. I do tap tap here every day. I get lions here every day. Kama hamjui. Hiyo yangu kidogo yananitosha. Hawa ni watu wananichamba. They are not facing the fact. I am campaigning for a peaceful relationship. Hata kama these people are fighting. Tunasema hivi, wacheni wapigane kivyao. Let us not make these people content hapa kwa TikTok. Haitatusaidia. That is what I am talking. That is what I said. Mimi nimewaambia msiende kwa platform ya mtu. Ati msiende. Nendeni. Nendeni. Guys, Korra Obidi used to have 100,000 viewership. Watu wangapi wanajua Korra Obidi? How many people know Korra Obidi? Korra Obidi used to have 100,000 views. Hii ni social media bana. Leo uko na views, kesho hauna. Let us humble ourselves. Mimi mwenye mtu nimeona ameporomoka kaisha ni huyo Korra Obidi. From 100,000 views to 200 views. Kora si yako hapa, still shaking anyash.
Still tapping the screen like everybody else. Humble yourself, bana. And let us talk facts when facts are facts. I was talking fact. Na nilipata nimeadresiwa na nimejibu. Na mkiniaddress tena nitajibu. Mkiniaddress tena nitajibu. Kwani sina mdomo? Mtanikalia kwa mdomo nisiongee. Nitajibu. Muniongee nitajibu. Ati mnaniita mama, mama, mama makelele. When I was making you, you were not listening to the noise. When you were sneaking into my lives to be known on Kenyan community, au ulikuwa una nini? Hiyo kelele was good. Now the kelele is not good. Ati nilitoka kwa makelele. That kelele made so many people. Hiyo kelele. Hiyo kelele sahi hamtaki, mnaona nimeisha. Mi sijaisha. Mimi Jesus is my best friend now. Sijaisha. Hivyo vile mnataka, na siishi leo wala kesho. Siishi leo wala kesho. Nimeisha. Nimeisha saa ngapi? Nimeisha saa ngapi? Na sibanduki hii TikTok. Hii TikTok sio ya mama ya mtu. This TikTok is not for your mother. Sibanduki. Sing'oki ng'o. TikTok is seasonal. Enjoy when it lasts. Ikiisha, humble yourself. Move on with your life. I talked fact. You want to twist this story. Eh? If to fit your ego. You want to fit the story to fit your ego. Ati you are shouting. Hey, hey. Kwani watu hawajaenda shule kwa hii app? Hamjaenda shule kwa hii app? I said what I said. Na huyu ana mwenyewe nishaongea naye direct. She can tell you I just advised her. Period. I am not boiling to be Anna Benta's best friend. I am a mother. Mimi ni mkubwa wa Ana, naweza muadvise. That's it. I am not aiming to be Anna Benta's best friend. Ana kuna marafiki zake. But let fact be fact. Wacheni kutumia huyu msichana for content. It is tasteless. That is what I said. And anybody who loves Anna will not charaza Samir. Irregardless of their differences. Anybody who loves that girl will say, you are my best friend, kwa sababu huyu ni baba ya mtoto yako, nitaheshimu. Hiyo ni kama ndoa, even if they are not married. A relationship where there is a child ni kama ndoa, kama hamjui. Because the day that child will marry, the father will be, ataulizwa baba ako wapi? Njoo ushike mkono ya mtoto wako, umtembe, umpeleke kwa aisle. That is a family. We cannot deny that. So, can we reason out of the box without feelings, without hatred? Unanichukia, but I'm talking fact. I know you people, you don't like me, but I'm saying the truth. This is a family. Hata kama wamekosana, they are a family. That is what I'm saying. It has nothing to do with views and coins and birthdays and whatnot. Ati I am jealous. I am jealous. Oh, I am jealous. Niliisha. Niliisha na mimi bado niko hai, sijakufa. Wewe nimekupigia simu niliisha, unisaidie. Watu wako frustrated hapa vile vitu zinawaendea. They are looking for people to target with their problems, and I am not one of your problems. I can never be one of your problems, guys. Mimi nimeanswer because I was addressed. Na nimesikia people moved on from kelele. That kelele made those people making noise now.
Kuna platform inapiga kelele kushinda hiyo platform. Ati nilitoka kwa kelele. Ukitoka, ulitoka kwa kelele ukaingia wapi? And that kelele made you. When I was making you, it was not noisy. Eh? When I was making you, when I was busy making you, it was not noisy. I made you. Period. I made you. Without me, haungekuwa kwa hii platform. Haungesikika. I made you. Period. You passed through me to be who you are. You can't change that. Mtatuambia nini hapa? You are twisting our minds. I made you. I made that guy. Period. Aende Timbuktu arudi. I made him. Na hii kelele yangu utadu. You passed through my hands to be who you are now. So now you are the king. Put on the crown, enjoy. If Korra Obidi came from 100,000 views to 200 views, ni gumzo mtaani. It is just a matter of time. TikTok is seasonal. Kama Mwiti ameisha, mtatuambia nini? Mwiti si alikuwa na make 3.5 million coins per week. If you don't know, let me remind you. Mwiti used to make 3.5 million per week. That is $20,000 per week. Huyu Mwiti mnamuona hapo. Watu isha bana. Hii ni TikTok. Humble yourselves. Humble yourselves. It is never that serious. Hata wewe uliisha. Mi niliisha na sibanduki. Mi niliisha na sibanduki. Sawa? Hii platform si ya mamako. Nimeisha na sibanduki. I'm still surviving kadiri ya uwezo wangu. Don't drill that shit in my brain. Uliisha, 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 nimekufa. I even look better than when I was popular. Hebu nendeni kwa videos when I used to get lions na mucompare na sahi how I look. I look healthy. I look more beautiful than when I was popular. Uliisha. Nendeni mkawatch hizo videos when I was popular. And now that nimeisha, I look 1 million times better. I look healthy. Nilitoka kwa makelele. Hujui ni makelele ndio huwa inaleta coins. Nilitoka huko bana. That if you shout, if you make noise, utukane watu, ndio unapata coins. Nilitoka huko. Uliisha. Uliisha. So kama niliisha, mi siwezi ongea. I cannot talk. Juu niliisha. Niliisha. So nihame. Hii TikTok ni ya mamako. Hii TikTok ni ya mamako, nihame. Niliisha. Ni ukweli nimeisha. In your eyes nimeisha. Kwangu mimi sijaisha. Hiyo ni yako. Mimi siko kwa chama ya kugawa lions na kupandisha level. Remember, everything I got when I was famous, I got it, ilikuwa ni favor. Hakuna mtu aliwahi kunidai lion. Hakuna. Sikuwahi kuwa kwa WhatsApp group yeyote ya kupandisha level. Sawa, hapo ndio kuna tofauti. That is the difference. Sawa? And all the gifts I gave out were genuine.
Hakuna mtu alinidai hata money gun nimrudishie. Sawa, hapo ndio kuna tofauti. Una confuse chama cha gift na we utanikoma. As we are not on groups and WhatsApp groups to do things together, kujiimarisha kimaisha, sawa? As were genuine. Genuine gifts being thrown at us because of content. It was genuine love. And I still get them. Sawa, I still get them. Hata kama zimereduce, we still get them. Nani aliwaambia the gifting stopped? Who told you the gifting stopped? And I like these silent gifts because nobody will know you are getting them. Nowadays we don't get lions. Siku hizi tunakula money gun na tunaridhika. So hizi chama mnataka kukuunganisha, mna shout, hey, Nyako amesema, nimesema. Nimesema Samir ni Mkenya na msikuje hapa kumdhalilisha, ninarudia. Samir is a Kenyan na msimdhalilishe, including huyo hana wake. Let that couple be. That is what I have said and I repeat, let that couple be. Tuleteni chai zingine. Chai ni mingi, leteni chai zingine. Nyako, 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 uliisha. Anatuonyeshanga achievement zake za TikTok. Kwani nikaonyeshe nani achievement za TikTok? Naona hapo ndio kuna uchungu juu I show the things I have achieved with the TikTok money. Mnataka nikae kwa kona like everybody else. Mi sina hiyo tabia. I must show you my progress na pesa zenu. Kwani mnanipatia niweke kwa bank ama mnanipatia ni enjoy? Hati hatutaki watu wanatuonyesha vitu wameachieve na pesa zetu. Really? Hamtaki kuona closet? Si kila mtu atengeneze closet yake. Kila mtu anapata gift. Hamtatupimia hapa. Friji inaongea lazima tuonyeshe. Friji lazima itaimba. Hizi ni mali za TikTok. The only woman with singing fridge from TikTok Direct, Nyako. And for me, the achievement. The only woman with a title deed baked and cooked on TikTok. Worth 2.2 million Kenya shillings. The only woman amepanda business class to Dubai at the cost of TikTok. We must shout about our achievements. Kuna wale walitamani wakaonea kwa dirisha business class ticket ikianguka, sisi tulifika Dubai na tukapanda business class na tukaishi 5 star hotel in Dubai na tukapewa bahasha. Hizo ni achievements za TikTok and we must shout about them. Ati hatutaki watu wanatuaringia na vitu wamepata. Tutaringa, tukaringie nani? Tukaringie nani? Sasa mimi nitoke hapa TikTok niende Facebook nikaonyeshe watu wa Facebook achievement zangu za TikTok? Really? Hii TikTok hatubanduki. Kama hiyo ndio shida, hatubanduki. Zara mulininunulia za 50,000 euros. Manguo zangu zote ni 50,000 euros. Pesa taslimu. Fanyeni vile mtafanya. Asitusiringe. Tukaringe wapi?
Mi niko na manguo bana na imenunuliwa na TikTok. Ati we don't want people shouting of their achievement. So guys, you are scared of achievements. You are scared of mtu kuwaonyesha mazuri, mazuri yake. We unaona ni mbaya, we unaona anaringa. Sasa mtu asipokuringia utamkaje kwa usingizi? We pia unafaa kujisafisha, ukae hivyo msafi. How many people have copied Nyako because of what I showed them? Mtu anarealize hata mimi nafaa kuishi hivi. Watu wangapi wanatandika white bed sheets hapa because of Nyako? Watu wangapi wamehama kwa manyumba zinaeleweka kwa sababu yangu? Mnatuambia nini nyinyi? Mnatuambia how many people have I showed the right way of living? Na hii pesa ya TikTok. Mtatuambia nini? Leteni chai zingine bana. Hizo mnaleta zimeoza. Ati you want to tell us, oh, Nyako amesema, Nyako amesema. Nimesema we will not entertain foreigners kutudhalilisha hapa. That is what I've said and I repeat it. Foreigner atuheshimu, narudia. Wakimbizi watuheshimu. I repeat. I will not mince my words. Fungueni live mnitukane. Hata mimi niko na mdomo. I will open my live. Hata na watu 100 na watanisikiza. Kila mtu akae kwa kutulia. Msituuzie hapa uoga. Huwezi kohoa Kenya na TikTok. Because they are foreigners. Foreigners wameingia. Hatuwezi shuta. Tutashuta. Bring it on. Bring it on. Hakuna mali tunaenda. Hawa maforeigners wametupata hapa, wakatulamba mkundu na wakauza siara zao na jina zetu. Mnatuambia nini? So we should disappear because they have taken over the top cream. Hatubanduki. Anybody mwenye alilamba mkundu akakuwa who they are now has nothing to tell me. Sawa? Kama ulinilamba mkundu ukapata jina kwa hii app, hakuna kitu utaniambia. Bring it on. Watu wangapi walinilamba hapa mkundu? Watu wanawajua juu yangu. You want to scare me away. Ati niliisha. Niliisha, mnataka nikakulia wapi? Nikakule wapi? Niliisha. Nikakule wapi? Wakenya wajinga, mubebewe akili kabisa. Ati I am jealous. Jealous of what? Jealous of what? Me have my title deed. Resting. I didn't even buy. I was given. Tuko na wivu gani? Wivu gani? Usituuzie uoga bana. Mtu na macho zake sikuonde anataka kutuuzia siara za uoga hapo. Kila mtu akae kwa kutulia bana. Kipenzi cha watu, kipenzi cha watu, kipenzi cha mkundu. Kujeni mnitukane. Hata mimi niko na mdomo. And there are TikTokers that will support me. Oh. Tugawane. Kuna wale watanisupport. Mnafikiri sahii mko kwa kikundi because you don't like Nyako, I cannot say anything meaningful because you don't like me. Hata nikiongea sense because you don't like me, you don't want to take what I'm saying. I'm telling the truth bana. Hata kama mnipendi, hiyo ndio ukweli. If you don't like me, just don't like me, but take what I'm saying. Kuna watu watanisupport hata kama ni 50. Kuna watu watanisupport. Tuko na wivu. Everything you say, it is jealous. Hata even when you are making sense, it is jealous. Mumefanya hata sijacheza game leo. Game imeenda pungulu. Mumefanya sijafanya biashara leo. Me, I live on tap tap, guys.
Said was very meaningful, but people want to twist it ili watu waanze kupigana. Sikutukana mtu. I said facts. So people want to twist that thing because they don't like me. Because I have eaten so much on TikTok. I ate because of my content, and my content was genuine. Everything I was given was because of my talent. I am a talented storyteller. I don't miss waleti hapa stories za jaba to steal from you. Eh? I don't scatter families to get lions here or universes. Eh? I don't disturb people's peace for the sake of TikTok gifts. I don't do that. Unaenda unachokora familia za watu, familia za watu. All the time ni familia za watu. Wewe una familia yako utuletee hapa. Ati ukiongea wewe ni mbaya. Uko, you are jealous. I will talk. I will talk. Kujeni munitukane. Munitukane mkimaliza I will open my life. Kaende kaende. Kaende. Munitukane. Pia mimi nitaongea. I'm waiting.